Kwa majina mimi naitwa Cyprian Musiba, mwanaharakati huru kutoka Dar es Salaam, lakini nitazungumza hapa kwa kushirikiana na mbunge wa Siha CCM, ndugu yangu, rafiki yangu Dr. Molel. Lakini ajenda tumekuja hapa kumzungumzia mtu mmoja tu, anaitwa Zitto Kabwe, na mimi nitaongeza mtu mwingine anaitwa Nasoro Mazrui. Na hawa watu wamekuwa wanafanya ziara katika mataifa ya Ulaya na wakitafuta pesa, pesa ambayo inalenga uchaguzi wa chama chao cha ACT Wazalendo, maana wana njaa kali sana hawa, hawana pesa. Lakini swala lingine, hawa watu wanatafuta pesa kwa ajili ya kufadhili vikundi na makundi mbalimbali ambayo yatatumika kwa ajili ya kuleta vurugu kwenye uchaguzi wetu mkuu wa nchi. Hizo pesa wanaandaa vijana katika makundi mbalimbali, wa rika mbalimbali, ndugu Zitto Kabwe, ndugu Maalim Seif Sharif Hamad kama mshauri mkuu, na ndugu Nasoro Mazrui ambaye yeye na Zitto wako nje. Vijana hao watapewa kazi maalum ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu haufanyiki kwa amani na kutokee na vurugu kubwa. Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania wenzangu popote mlipo, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi huu ni kwa maslahi ya taifa letu. Uchaguzi huu ni kwa maslahi ya mustakabali wa nchi yetu. Uchaguzi huu ni kwa maslahi ya kizazi kijacho. Na watahadharisha na kuwashauri Watanzania wenzangu wawe makini na makundi ambayo nimesema yataanzishwa na Zitto Kabwe na Nasoro Mazrui. Hawa watu ni wa chama cha ACT Wazalendo, zamani wakijulikana kama CUF. Hayo mambo yaliwahi kufanyika Zanzibar. Bahati nzuri sana mimi nilikuwepo huko kwenye uchaguzi wa 95 na uchaguzi wa 2000. Nilikuwa miongoni mwa Watanzania ambao walishiriki uchaguzi huo nikiwa Zanzibar site. Niliona watu walivyopata matatizo. Nilishuhudia vurugu kubwa ambazo hazisimuliki. Kulikuwa na makundi yametoka katika nchi za jirani na kulikuwa na makundi yametoka bara, kazi ambayo wanataka kuirejea tena akina Zitto na akina Maalim Seif kuhakikisha kwamba uchaguzi huu utakuwa na vurugu kubwa, na zaidi wamelenga Zanzibar, na aim yao ama dhumuni lao wanataka waanzishe vurugu alafu kuwe na serikali ya utaifa, yani ile serikali ya kitaifa, serikali ya muungano kati ya CCM na ACT Wazalendo. Zitto Kabwe anajua kwenye ubunge hatorudi. Anachohangaika nacho yeye sasa kupitia vurugu ambazo zitaanzishwa Zanzibar, kwamba CCM ikubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, na yeye anaota uongozi ndani ya serikali hiyo. Nasoro Mazrui anaota uongozi ndani ya serikali hiyo, na Maalim Seif anadhani huenda akarejeshwa tena kuwa miongoni mwa viongozi wa nchi hii. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu kwa nia njema, Wazanzibari, Wapemba, Watanzania bara, tuwe makini na Zitto Kabwe. Anazunguka huko nje, mbali na kutafuta fedha za kufadhili makundi ambayo ataleta vurugu kwenye uchaguzi, anatafuta fedha za kuhakikisha kwamba serikali yetu inaingia kwenye kashfa. Na wakiwa huko Ulaya wanakutana na taasisi mbalimbali za kimataifa, wanakutana na viongozi mbalimbali wa kimataifa, na kwa taarifa zilizopo wameungana pia na Tundu Lissu. Wanaandika mabarua kwenda kwenye taasisi hizo za kimataifa Wanaichongea serikali ya Tanzania kwenye taasisi za kimataifa na mataifa shiriki ambayo ni mataifa rafiki ya Tanzania, ili waweze kuitenga Tanzania. Sasa mimi kama mwanaharakati huru ninamuona Zitto kama muasi, kama mhujumu nchi, kama mhujumu uchumi, na ninaishauri serikali yangu isimuonee aibu Zitto. Lakini kubwa, sisi kama wanaharakati tunajipanga kuandika barua kwenda Benki ya Dunia, lakini pia nakala itakwenda Umoja wa Mataifa, nakala itakwenda kwenye Umoja wa Mataifa ya Afrika, tukiomba na tukifafanua mambo yanayofanyika katika nchi yetu. Tutawaelezea Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya kitu gani katika nchi yetu, kuhusu wazee anafanya nini, kuhusu barabara anafanya nini, kuhusu watoto wa kike rais anafanya nini, kuhusu wanahabari rais anafanya nini, kuhusu wavuvi na wakulima rais anafanya nini. Hiyo barua tutaiandika na tutaipeleka huko kwenye taasisi za kimataifa, na kopi nyingine tutawapa Watanzania diaspora kupitia rais wao ambaye yuko Sweden ama Australia, waweze kutusaidia namna ya kutangaza mambo anayoyafanya rais wetu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Barua hiyo tutampelekea pia waziri wa mambo ya nje. Itakuwa imeandaa mambo mengi yaliyofanywa na serikali yetu kwenye madini, kwenye migodi. Rais wetu anafanyia nini wakina mama wajawazito? Amejenga vituo vingapi na hospitali ngapi za nchi hii? Tutafafanua sisi kama wanaharakati, na naomba nieleweke, mimi si mtumishi wa serikali, mimi sio mtumishi wa CCM, mimi naongea kama mwanaharakati huru. Tutaandika barua tukiwaelezea hizo taasisi za kimataifa namna ambavyo nchi yetu imefanya. Barua hii hapa ni ya Zitto Kabwe. Hii barua ameiandika kwa kupitia nembo ya Bunge, lakini mimi nadhani amevunja taratibu za nchi kuandika barua nje kwenye taasisi za kimataifa akitumia nembo ya Bunge la Tanzania. Huo ni usaliti ambao hauna kifani. Kwa na sisi kama wanaharakati, kama ambavyo wao waliandika barua kama wanaharakati, na sisi tutaandika barua kama nilivyosema kwenda kwenye hizo taasisi tukielezea namna ambavyo rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anayoyafanya kwenye demokrasia. Tutawaandikia hayo mataasisi ya kimataifa tukielezea hivyo watoto wetu wa kike wanaopata ujauzito, tunaeleza sisi kama wanaharakati rais wetu amewafanyia nini, anakusudia nini na wanafanya nini katika nchi yetu ya Tanzania. Na mimi naiomba serikali, haina sababu ya kujibu. Sisi tupo wanaharakati ambao kazi yetu ni kuwajibu hao wanaopotosha na kuichongea nchi yetu katika mataifa ya nje. Watuachie sisi, ndiyo kazi yetu. Kwa tunamuomba Mheshimiwa Rais Magufuli, tunawaomba viongozi wa serikali wao waendelee kuchapa kazi, wafanye kazi zao zinazohusiana na elimu, zinazohusiana na barabara, zinazohusiana na afya, zinazohusiana na ulinzi na usalama. Wao waendelee kufanya kazi zao. Sisi kama wanaharakati tutawajibu hao wanaharakati wenzetu, hususan Zitto na kundi lake na asasi zisizo za kiraia. Tutawajibu sisi, tutaweka wazi madhaifu yao wanaoyafanya ndani ya nchi yetu. Wanaandaa mabarua na wameshayaandaa na wanayapeleka kwenye taasisi yakiandika mambo ambayo sio ya kweli kuhusu Tanzania.
Tutawajibu sisi kama wanaharakati huru, kwa sababu ndio kazi yetu ya kuwajibu. Huyu mkurugenzi Neff ambaye anahusika na haki za watoto wa kike, haki za watoto wa kike katika ile taasisi ya Human Rights Watch, ambaye yeye ndiye aliyewasilisha barua ikiwemo hii ya Zitto na nyingine ambayo imeandikwa na Human Rights Watch kwenda World Bank ama Benki ya Dunia kuelezea kuhusiana na hili swala la watoto wetu wa kike. Huyu mama ndiye mkurugenzi, anaitwa Zama Neff. Jina lake anaitwa Zama Neff, spelling ni Neff. Huyu anahusika na haki za watoto pale Human Rights Watch. Yeye ndo ameandika barua kwa kushirikiana na huyu mpuuzi Zitto kwenda huko World Bank. Tanzania haina tatizo na World Bank. Tanzania ni rafiki wa Benki ya Dunia tangu enzi ya baba wa taifa. Urafiki huu ulitengenezwa na wala haujawahi kuharibika. Na sisi kama wanaharakati huru wa Tanzania tunaishauri na kuiomba World Bank ipuuze haya mabarua, ipuuze upotoshaji unaofanywa na wanaharakati walioko Tanzania. World Bank ni rafiki wa Tanzania wa miaka mingi sana, karibu miaka 58 60. Mwalimu Nyerere alitumia nguvu kubwa sana kutengeneza mahusiano kati ya Benki ya Dunia pamoja na Tanzania, na mahusiano hayo yameendelezwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ni mahusiano mazuri, na Tanzania haina ugomvi wowote na Benki ya Dunia wala taasisi zote za dunia hii kwa sababu ya historia yake. Kama mtakumbuka, Zitto Kabwe na Tundu Lissu walikuwa miongoni mwa wabunge walioanza kupiga kelele baada ya serikali kuanza kureview mikataba ya madini. Tundu Lissu na Zitto Kabwe walisema serikali ya Tanzania sasa inaingia chaka, taasisi za kimataifa zitalitenga. Lakini tumeshuhudia Mheshimiwa Rais Magufuli, kamanda wa vita, mikataba imesainiwa 9 ikiwa na tija kwa taifa la Tanzania na wananchi waweze kunufaika na madini yao. Rais wa benki, rais wa Barrick Acacia ameisifu serikali ya Tanzania akimsifia rais wetu Magufuli baada ya mikataba hii kubadilishwa. Kwa hiyo tunaomba sana Benki ya Dunia ambao ni marafiki wazuri wa Tanzania waangalie sana huyu Zama Neff wa Human Rights Watch, hii barua aliyoipeleka akishirikiana na akina Zitto Kabwe kuhusu haki za watoto wa Tanzania wa kike. Sisi kama wanaharakati tunaiomba World Bank iendelee na vikao vyake vya kuipatia Tanzania mikopo, kwa sababu Tanzania haina ugomvi na World Bank. Tanzania haina ugomvi na taasisi yoyote ya kimataifa, isipokuwa kuna wapotoshaji walioko Tanzania ndio wanaochonganisha serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia. Lakini Benki ya Dunia haina ugomvi na Rais Magufuli, Benki ya Dunia haina ugomvi na serikali ya Tanzania. Na mimi ninaamini Profesa Kabudi, waziri wa mambo ya nje, anafanya kazi yake vizuri na haya mambo yatapatia ufumbuzi mzuri. Sisi ni wanaharakati ambao tunaitakia mema Tanzania iendelee kuwa na mahusiano mazuri na taasisi za fedha za kimataifa, lakini mahusiano hayo yasiwe ya kutukandamiza kwa maana ya kutufanya kutushinikiza tuingie kwenye makubaliano ambayo hayalengi kuijenga nchi yetu. Mimi ni mzazi, mimi ni baba, ni mwanaharakati ambaye ni baba na nimezaa katika watoto wangu wako mabinti. Siwezi kukubali hivi. Kwa mfano mimi binti yangu anapata mimba akiwa kidato cha pili, akiwa darasa la 7, kwanza mnaweza mkanikuta nimekufa, nazimia. Hatuwezi kuentertain Mimba za utotoni hatuwezi. Mimi kama mwanaharakati nitaendelea kuiunga serikali mkono, nitaendelea kumuunga mkono Rais Magufuli kuhusiana na hili swala la mimba za utotoni. Zitto Kabwe anaunga mkono uzinzi kwenye mashule ya msingi na sekondari. Zitto Kabwe anaunga mkono watoto wetu wa kike chini ya miaka 17 waendelee kuambukizwa virusi vya ukimwi HIV. Zitto Kabwe anashangilia watoto wa kike kupata mimba wakiwa chini ya miaka 17. Hivi yeye kama mzazi, mwanae akipata mimba akiwa na miaka 16, miaka 15, miaka 13, anakuwa mjamzito, anajisikiaje yeye kama Zitto Kabwe? Kwa Zitto Kabwe ana kazi ya kusapoti na kuhubiri watoto wetu wa kike, mabinti zetu wa kike wapate mimba wakiwa na miaka 13, 14, 15, 17. Halafu akose elimu yao, elimu ambayo ingewapatia maisha bora ya baadaye na familia zao. Kwa sababu serikali inachofanya inatengeneza, inawaandalia maisha mabinti zetu hawa, na elimu pekee ndiyo itakayowapatia maisha hawa mabinti. Kwa hiyo kitendo cha serikali kupiga marufuku mimba za utotoni ni kitendo cha kuungwa mkono 100%. Lakini Zitto Kabwe anakwenda nje kwenda kuishtaki serikali ya Tanzania,